Clear some records here. Kulikuwa kuna maneno last year November ambapo HARMONIZE alikuwa kadondoka kutoka Marekani pale airport alipokelewa na waandishi wa habari wengi sana. That day alienda viral sana, aliongea mambo mengi ikiwepo mikataba ya WCB Wasafi kuwa ni ya kinyonyaji asilimia 60 kwa 40. Aliongea pia wasanii wakiwa kwenye peak juu kama vile Shetta, Ommy Dimpoz, Belle 9, Ali Kiba, kuna namna ambavyo inafanyika, figisu ambavyo inafanyika kuwashusha wasanii. Aliongea pia kuhusiana na namna ambavyo msanii akitaka kupiga hatua kuna mambo yanafanyika chini kwa chini kumshusha. Story zile nadhani ziliendelea, lakini kuna voice note akazicheza pale kujivujisha pale za maongezi kati yake na msanii ambaye bado yupo WCB Rayvanny, na at that time ndo watu wakaanza kuona labda Rayvanny naye ana mpango pia wa kuanza kutoka WCB. Baada ya kukutana na yale yote mikataba and everything, hiyo issue za Rayvanny kutoka tushaziongelea na nini, mikataba ya WCB iko vipi kwa kesi ambayo alizungumza yeye pamoja na issue zote za kuwashusha wasanii na figisu ambazo zinaendelea?
Kwanza mtu anapofanya interview kuzungumza nataka kuwa na heshima maneno yake. Sijui sikufuatilia kusikiliza, mimi kuna vitu sitaki kufuatilia kusikiliza. Ila kama aliongea hivyo, unajua huwezi kumkataza mtu kuongea anachoona kuongea. So naheshimu maneno yake na naheshimu kama kuna aliamini ama kuna mambo hajaamini pia naheshimu. Kuhusiana na WCB Wasafi, hatuna mkataba wala system yote sio ya kumshusha mtu au kumnyonya mtu, kwa sababu ukienda dunia nzima naambiaga wasanii, lebo ya Wasafi nadhani ni lebo ambayo watu wana favor sana, kwa sababu imefanywa na msanii ambaye mimi nilikuwa nafanya kwa sababu sikuwa naangalia fedha, nilikuwa naangalia heshima kwanza, ile kitu kilichofanikiwa, msanii akifanikiwa. Na ndio maana wasanii Wasafi, mtu anatoka leo kesho tu katoboa maisha. Kuna wasanii wengi wanatoka katika lebo mbalimbali, na ukiacha tu hapa katika Wasafi, hata baba kama mtu ametoka hapa ameenda kusema yeye mtu pia ana lebo, lakini hebu kwa nini sasa wasanii kwenye lebo ambao sasa singe kwa mtu example kuonesha wasanii hawa maendeleo wanayofanya? Angalau tu tofauti wa wao walivyokuwa katika lebo hiyo, tukajua mafanikio waliyopata, walikuwa nao mpaka sasa hivi na watu wengine. So sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Na ikitokea mtu akienda kunizungumza vibaya, yani of course zamani nilikuwa naumia sana, lakini sasa hivi nimekuwa napuuza, alafu naona kwangu mimi ni baraka, kwa sababu ukinizungumzia vibaya katika kitu ambacho sijakifanya, unafanya Mwenyezi Mungu anibariki zaidi. Yaani nakuwa nabarikiwa zaidi. So sikutaka kufuatilia, lakini mwisho wa siku vizungumzwa kwenye ukweli, watu wakajua ukweli upi, uongo wakajua uongo upi. Alafu yani mimi kufikia point mpaka kutaka kumdhulumu mtu, sio kumshusha mtu ni hatua. Yani hiyo ni kuwaluza. Unajua yani mtu kuwa hauamini katika wewe. Mimi na mimi katika mimi sana, na ndio maana hata katika EP unaona ni collab chache sana. Na kila namna kufanya collab na msanii yoyote kwa ukubwa wangu nilokuwa nao, kwa kutumia hata labda kuwalipa, lakini yani naamini kila mtu ana mafanikio yake. Yani siamini katika mimi eti nifanikiwe mpaka nimzidie mtu fulani. Yani mimi sina hizo. Ndio maana wasanii wangu nikimtoa msanii anakuwa, tazama mtu kama Zuchu. Zuchu sasa hivi anashikia record, ndio Mtanzania mwenye nyimbo ya kwake peke yake yenye numbers kubwa kuliko Mtanzania yote. Sukari. Namba hiyo rekodi nilikuwa nashikilia mimi katika nyimbo ya Jeje. Sasa hivi naanza Sukari ndio ina numbers kubwa katika YouTube kuliko nyimbo yote ya mtu solo Mtanzania. Alafu inafuata Jeje, of course inafuata Sikome na nyimbo zingine. Of course nyimbo zangu zipo nyingi. So siamini, naamini katika kila mtu anaweza kufanya kitu. Haimaanishi kwa sababu mtu hawezi kukaa siku nzima eti wewe unasikiza nyimbo yangu tu. Hata roho yenyewe itakuchosha kwenye kichwa. Oh, hapo muda wote haiwezekani. So siamini katika kumfanyia mtu figisu katika nini, ila siamini yani mimi mtu fulani ambaye kwanza sipendagi noma na mtu. Mtu anaweza kaongea kitu, mtu hata akatoka hapa akasema DIAMOND kaua, kamuua mtu. Huwezi kuona mimi nimetoka zani nikasema kama sijaua na kaa kimya kwa sababu sijafanya. Sasa kwa nini ni stress?
Oh yeah.
Na kaa tu kimya mpaka watu akikaa muda wanajua ukweli na uongo ndio huu basi. Kwa mtu akiamua kusema mimi nimemdhulumu mtu, haya sawa.
Aye.
Hamna wasema nimemshusha mtu, sawa nashukuru. Lakini muziki wa sasa hivi mtu hawezi kushushwa, unashuka mwenyewe tu. Kwa sababu dunia is very easy siku hizi. Unatoa nyimbo yako unaweka katika mtandao wa kijamii, kila mtu anakula. Nakupa mfano msanii kama Lord Music. Ametoa nyimbo yake, hakuwa msanii wa Wasafi. Kwa from nowhere akaweka nyimbo yake Miti imevuma. Kwa useme kesho na kesho kutwa ashuke aseme Wasafi tulimshusha. Alitokaje leo tuje tumshushe sisi leo? Kwa hiyo hakuna hicho kitu. So it's just mtu akiongea nafikiri wasanii tuache hizo. Ni inaharibu sana. Alafu mimi nasikitika na shauri mimi kwa wasanii wa Kitanzania. Tuna nafasi kubwa sana kwenda mbali. Tusifocus na kuwaza tu DIAMOND, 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 DIAMOND.
Sasa mimi mwenyewe huko nilipo naona niko peke yangu, nataka watu wengine waje. Njia zipo nyingi sana, watu wafanye researches, wachunguze, waangalie unaanzaje kufika nje. Unaanzaje, yani mlango uko wazi. Kwa hiyo ukifocus na Diamond, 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 utashindwa kuvuka, unabaki tu
Oh yeah.
The doors are open.
Diamond. Kwa hiyo utakuwa unanifuatisha mimi. Mimi nikisema ni vipensi pensi, unajikuta mwisho siku nikipanga nyumba fulani na mtu atakuja kwenye nyumba kama design hiyo. Nikitaka kwa vitu fulani, sasa hii hatuwezi kuvuka, kila mtu anajua ubunifu tofauti tofauti. Mbona tunaweza kufika tu. Tusitafutane mchawi nani fulani kanifanya hivi na hivi na hivi. Mimi unajua kunisikia siku moja nikilalamika. Labda mtu aniulize kitu, siwezi kwenda kulalamika. Mimi nikafanya kitu nikakosewa kweli kweli. Au kuna namna ya msemo imeniumia, lakini siwezi kwenda kulalamika. Kulalamika ni point ya udhaifu. Wewe fanya shughuli zako, Mwenyezi Mungu atakubariki. Sitaki kumsingizia fulani ama fulani, yani it does not make sense.
To say.
Okay.
Alright, cool.
Kuna interview alicho okay.
Hapo hapo on top of that, siku ambapo Rayvanny alienda kuperform na Maluma, wasanii wengi walimpost, na hiyo siku pia yalileta maneno mengi sana ulivyoenda ukapost na kusema vijana watumie sanaa, wawe na heshima na hekima, waache miadarati and stuff like that.
Yes. Yes.
Baadaye akaja akaweka issue za ngada. Hii issue exactly ni nini zile ilionekana kama kurushiana maneno miadarati and ngada?
Mimi kiukweli mimi sifuatilii, kuna vitu mimi sifuatiliaji. Yaani nazungumza tu sometimes ukweli. Unajua wasanii wa kutoka nje za nchi zingine, hususan hata wa Marekani, na posti sana mabange, wanaposti mavileo vya ovyo ovyo ambayo inawamanipulate wasanii wengi sana katika mataifa tofauti tofauti, wakiamini pengine hili ndio sababu ya mtu kufanikiwa. Usio maunga manini, si ufanikiwi kwa vitu hivyo. Tunga nyimbo yako nzuri, tafuta timu nzuri, tafuta njia ya promotion nzuri, muombe Mwenyezi Mungu atakubariki. So usijiaminishe katika kutumia vileo, alafu ujue kuna wengine wanatumia mabange zinawapendeza. Sio kila mvuta bange bange na mkataa, kuna wengine inawapendeza ujue. Ila wewe jiangalie inakukaa toka uanza kuvuta na sasa hivi unaendelea unarudi nyuma. Sio kwa makini. Kuna vitu vingine kinamfahamishana, mwache mshana afanye. Sio nawe paka lazima ufanye. Labda Mungu hajakuandikia wewe. Sasa tusiwaige wa Nigeria, tusiige watu wa mataifa fulani. Yani haifai. Unajua mimi kwa mimi personal nashauri tu. Mimi sometimes pombe na kunywaga. Na sasa hivi sinywa tangia mwaka jana. Tangia nimetoka Marekani ndo mara mwisho kunywa pombe. Sijanywa mpaka leo. Mwaka jana mwezi wa 10 ule mpaka leo mwezi wa 3 na miezi takriban 4. So sio mtu wa hivyo sana. So naamini katika kufanya kazi. So wakati mwingine kama ambaye mtu ambaye kidogo inaonekana amepiga hatua, nashauri watu. So mtu akichukulia personal sawa. Na ilivyo watu wengine sasa, mtu mwingine jambo langu anataka kutumia kiki. Sababu kuna wasanii wapo walivyo wao, anataka tu afanye kitu ili mradi apate kiki. Diamond atafanya kitu fulani naye atafanya mradi azungumziwe. Atafanya kitu fulani na mimi sichukuliagi personal. Kwa sababu miongoni ni mashabiki zangu. Wasanii wengi mimi najua ni mashabiki zangu. Najua hilo. Na hususan watu ambao pengine wanatengenezea mawazo kutafuta kiki kupitia mimi. Kisha kuwa kama daraja. Sasa nikichukia kila mtu itakuwa sio vizuri.
Oh yeah.
Kuna interview alifanya Babu Tale na alizungumza kuhusiana na hao ambao wamekuwa wanaitwa chawa, na akasema kwa upande wake ni watu ambao hapendezwi nao kwa sababu anahisi ndio watu ambao wamekuwa wanachochea zaidi kuongezea beef na ugomvi na wasanii wengine.
Yeah.
So tunakuja kwa upande wako, ile ilikuwa ni kwa upande wa manager. Kwa upande wako unahisi hawa chawa wana faida kwenye career yako, kwenye kazi yako, au unahisi pia ni kweli wana kuongezea beef na watu wengine?
Kwanza hilo jina alilotambulisha Baba Levo la chawa ni jina baya sana. Yeye ndo kaiga na hilo jina. Unasababisha sisi watu wetu watusupport waonekane ni vyawa. Wakati unasikia Mungu watu wanasupport kwa upendo, unajua mtu mwingine anaogopa taonekana chawa yule hapo Baba Levo, unajua mtu wa matani. So inafikiri watu wanakuwa watu wana upendo wa timu. Unajua muziki sometimes ni kama mchezo wa mipira na nini. Kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga. Sio maanisha watu wakiongea kama wachukiana. Sema watu wanachangamsha tu game. Sema watu wakichangamshwa ndio wasivuke mipaka sana. Mtu mwingine sija akachukulia pesa na labda mtu kwenda kwa wazazi, kwenye watoto, kwenye nini. Tuchangamshe game yetu tu kuenjoy, kuentertain. Isiwe too personal, kwa sababu too personal haitujengi. Inapandikiza chuki, watu waanze tena kuuana, wapigane. Sasa ndio inasaidia nini? Unapunguza nguvu kazi, unapunguza nguvu ya taifa. Sasa mimi naona wao ni timu tunasherehesha tu. Kuna timu watu wazungumza. Naona kwambia mimi Mwijaku natumiaga message. Na message bana, tajiri mambo vipi? Nazungumza naye fresh, shwari bana, namwambia bana hongera bana, bana umeua. Bana kitu fulani, hivyo hatari. Kesho naona bana umenibomoa, kanibomoa. Sichukulia ni kama pesa. Naona mimi fresh tu. Ni watu wanachangamsha game. Unaona hivyo, yani mimi si mindigi kabisa yani. Si yani sio mtu hivyo.
Okay.
Kuna watu wasiwachukue watu eti pesa, wachangamsha game.
Okay.
Hai.
Sasa mtu mwingine anapochukua pesa anataka kutukana nao kinoma noma, ndio naye anakosea. Yes.
Okay.
Kizazi.
Kulikuwa kuna story pia za msanii Hanstone kuwa signed chini ya WCB, na kulikuwa kuna hizo picha pia ambazo zilikuwa zinaonyesha akiwa na ukaribu na WCB. Lakini baada ya wewe kwenda kwenye tour Marekani nadhani ilikuwa kipindi kile, akavujisha EP kwenye YouTube channel yake, though ilikaa kwa muda mfupi and then baadaye ikaondoka. Na ndio kumekuwa kuna maneno mengi pia kwamba ndio imekuwa sababu ya yeye kutosainiwa tena chini ya WCB kwa sababu hajapata ile misingi. So wewe kama CEO wa WCB, ni kweli kuwa kuna huo utaratibu wa Hanstone kuja kutambulisha WCB, lakini kwa sababu ya hizo zilizotokea ndio imekuwa chanzo cha yeye kutosainiwa WCB na kuto kuwepo tena WCB?
Nafikiri itabidi nilifuatilie kwenye uongozi. Unajua hata taasisi kwa kubwa, naongoza Safi Beat, naongoza Wasafi Media na wasanii, vitu vingi. Sasa tauliza uongozi wanaambie swali kuaje, si taratibu zimekuwaje, mimi sifahamu. Kuna vitu vingine najua vinakuwa mpaka vifike katika ngazi ya juu ndio naanza kuifuatilia. Sasa sijajua huko chini wenyewe imekuwa, mimi sifahamu.
Okay.
Alright guys, I think leo tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, muziki wake, maisha yake, mahusiano, EP ya First of All and everything. So Diamond, anything you wanna share to the fans out there real quick, then we sign out.
Mimi ni washukuru sana mashabiki, mapokezi ya 4 ni makubwa sana, na kama 4 inavyosema first of all, awali ya yote, hii tumewatizi tu, hii teaser tu, lakini kuonyesha teaser nyimbo zote mpya na mmezipokea kwa nguvu sana. Na mimi niwaambie sababu kubwa, lengo kubwa kwa Chei Project ni sasa tunaanza kushambulia mataifa. Tunaenda mwaka jana mimi nilikuwa nimewekeza sana kwenye biashara, mwaka huu nimewekeza kwenye sanaa, kushambulia kimataifa zaidi.
Yeah.
Na asante kwa kuendelea kunisupport, na wategemee album inakuja na videos za nyimbo zote 10 nimeshoot ndani na nje ya nchi.
Hatari.
Shela kwa makini, watu wategemee hivyo vitu pia. Huu ni wakati wetu sisi kama Swahili Nation, wakati wetu kama taifa la Tanzania, wakati wetu kama East Africa, na sisi kuonesha mataifa mengine kama sisi tunaweza. Ndio maana wakati mwingine mimi nikiwa nakataa vitu vya ndani ndani, mtu anaweza katafsiri kiubaya, lakini naona kama wasituchonganishe sana sisi huku ndani, tunasahau muda kwenda kushindana na watu nje. Tunataka tuende nje tukashindane nao, tuoneshe sisi tuna ukubwa kiasi gani. Na haiwezi kuwa kila siku ni Diamond tu. Kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya hivyo. Sasa watu wanaoweza kufanya hivyo wakiondoka na mindset ya Diamond, Diamond, watashindwa kufocus na wale watu, watanifocus ya mimi. Wakati mwenyewe pia na pambana na wale watu. Kwa tu focus twende mbele na EP mlengo wake ndio huo. MP videos tulizofanya, utaona promotions zinavyoenda, lengo kushambulia mbele.